Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni gani? Karibu sana tena sana mtu wangu wa nguvu katika chaneli yako bora sana, katika chaneli yako ambayo inakupa updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ndipo sehemu sahihi, hapa ndipo mahali sahihi pa kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani, mtazamaji wetu wa BeaTV, kwa sababu umekuwa mtu wa maana kabisa, mtu sahihi wa kuchagua au kuchagua njia sahihi ya kupata habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Lakini nikusihi ni kwamba usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuruhusu notification ili uweze kuwa kwanza kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Lakini pia unaweza kutufuatia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X kwa jina moja tu, kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ. Hapo unajihakikishia 98% za kupata au kuwa kwanza kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Na moja habari kubwa zaidi, kubwa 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 tulionayo hii leo asubuhi ya leo ni moja habari bora sana tena sana. Wanasema kwamba mjini ni kugumu, wanasema kwamba mtandaoni ni kumenuka, mtandaoni kumechafuka kweli kweli. Uongozi wa Young Africans upo serious kweli kweli. Uongozi wa bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara, ligi kuu soka Tanzania bara TPLB unazidi kupitia wakati mgumu kweli kweli, upo kwenye wakati mkali kweli kweli, upo kwenye wakati mgumu kweli kweli, baada ya Young Africans au uongozi wa Young Africans kulivalia njuga kweli kweli swala hili na kuanza kuweka mambo hadharani kweli kweli na kuanza kuweka mambo wazi wazi kweli kweli, bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia bila kusahau TFF Tanzania Football Federation nao wanapitia wakati mgumu kweli kweli baada ya Young Africans kuweka maovu yao yote kweli kweli mtandaoni, na sasa ni kama hatua yao ya mwisho sasa kuondoka katika ligi kuu, katika bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia TFF nao wanapitia wakati mgumu kweli kweli wakiongozwa na Wallace Karia. Moja habari kubwa zaidi leo juu ya Wallace Karia kujiuzulu kwenye bodi ya ligi, kwenye kujiuzulu kama rais wa TFF, kama rais wa Tanzania Football Federation. Huyu ndiye ambaye ni rais ambaye anasimamia mpira wa Tanzania. Huyu ndo kioo wa ligi ya Tanzania. Sasa mambo yanazidi kuwa ni magumu, mambo yamemwendea magumu kweli kweli, mambo yamemwendea ndivyo sivyo kweli kweli. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho, ambapo utakuwa na takriban dakika 11 ambapo naenda kukupa updates na habari ambazo zimeweza kuvuma kweli kweli, taarifa ambazo zimeweza kutoka hivi sasa, taarifa za siri, taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi sasa kweli kweli kutoka kwenye bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kwenye shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho uweze kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zinazidi kujina kutrendi sana tena sana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama tunavyo kwamba uongozi wa Young Africans ukiongozwa na Engineer Hersi Said uliweza kutoa orodha, uliweza kutoa pesa ambayo inaidai TFF ambayo ni zaidi ya milioni 200,700,000 ambayo wanaidai TFF ambayo hawajalipwa. Inasemekana ambapo waweza jana uongozi wa Young Africans uliweza kutoa na kuweka wazi rasmi kwamba mpaka hivi sasa hawajalipwa pesa yao ya kombe la shirikisho, kombe la shirikisho yani kombe la CRDB kwa msimu wa 2023 2024. Lakini wameweza kuzungumza kwamba tangu mwaka 2000, tangu msimu wa 2021 2022 2022 2023 2023 na 2024 ni kwamba fedha yao hawajalipwa na TFF. Hii ni baada ya Young Africans kuliamsha siku ya Jumatatu na kuweza kuzungumza kwamba lazima bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara TPLB, Tanzania Premier League Board, iweze kuvunjwa na kuweza kuwekwa kamati mpya, na hapo ndipo ambapo watakubali kucheza mchezo namba 184, mchezo wa Watani wa jadi Young Africans dhidi ya mnyama Simba Sport Club. Hii ni baada ya Tanzania Premier League Board, yani bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara kuahirisha mchezo namba 184 tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu. Na baada ya hapo Young Africans ikasema kwamba na ikaamua kwamba haitocheza mchezo huo mpaka pale ambapo bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara itavunjwa rasmi, yani Almas Kasongo, lakini pia Steven Mguto ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia Almas Kasongo na bodi yake yote iweze kuvunjwa na uongozi mpya uweze kuwekwa rasmi. Na hapa siku ya Jumatatu Ally Kamwe aliweza kuweka wazi kweli kweli na kusema kwamba mpaka hivi sasa wanataka mambo yao manne yaweze kutekelezwa, au sio bwana? Lakini pia baada ya mambo ambayo yaliweza kutokea Jumatatu hapo jana, uongozi wa Young Africans uliweza kutoa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF uliweza kuzungumza, uliweza kutoa barua na kusema kwamba sio kwamba Young Africans inaidai TFF, bali TFF ndio ambayo inaidai Young Africans, ambapo makubaliano yao ni kwamba Young Africans ilituma barua kwenda TFF kwamba fedha za kombe la shirikisho yani fedha za CRDB ziweze kutumika kwa vibali vya wachezaji wageni. TFF ni hao ambao waliweza kuzungumza. Lakini baada ya hapo Young Africans nao waliweza kuzungumza kwamba sisi sio kwamba mnatudai, bali sisi tuna wadai, na waliweza kuweka jumla ya pesa ambayo wanaidai TFF ambayo ni zaidi ya milioni 200 ambayo wanaidai TFF na haijalipwa, inasemekana kwamba imepigwa juu kwa juu. Na moja habari kubwa zaidi, habari moto kweli kweli ambayo imeweza kutrendi na imeweza kutufikia hivi sasa ni kwamba Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF ni kwamba yupo matatani, yupo hatiani kuondoka au kujiuzuru kwenye kombe kama rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Hii ni baada ya mambo kuwa magumu, hii ni baada ya mambo kuwa mazito kweli kweli. Na nikwambie tu kwamba viongozi wengi, mashabiki wengi, lakini pia na wanachama wengi hawajafurahishwa na jambo hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sio vizuri kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ishindwe kuwapa hela Young Africans, na hii sio haki. Ni kwamba soka la Tanzania ni kama linateteleka hivi, soka la Tanzania ni kama limepwaya hivi, na wameweza kuzungumza kwamba watu wengi wameweza kuzungumza kwamba hii sio kweli, ni bora Rais Wallace Karia aweze kujiuzulu kama rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya kwa kuwanyima Young Africans fedha zao ambazo waliweza kuzitumikia na kutoa jasho lao, lakini pia wachezaji, na ni kwamba timu inawekeza, viongozi wanawekeza kwa ajili ya kulifanya soka la Tanzania liweze kuwa bora, lakini viongozi wachache wanakuja kuliharibu soka la Tanzania. Na nikwambie tu kwamba CRDB wao jana waliweza kuweka wazi kwamba sisi fedha tulituma kwenye shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, labda kama shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF fedha hizo hawakuzituma kwenye akaunti ya Young Africans. Mambo yanazidi kuendea magumu kweli kweli, mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli kwa upande wa TFF, lakini pia CRDB wao wameweka wazi kwamba hela imetumwa, na Young Africans wanazidi kukazia pale pale kwamba sisi tunataka fedha zetu ziweze kutumwa kwenye account yetu ya Young Africans Sport Club, na ameweza kusema kwamba inabidi rais wa TFF Wallace Karia aweze kujiuzulu kama rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, aweze kujiuzuru kabisa na kutoka katika kitengo hicho. Lakini pia bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara na TPLB ikiongozwa na mwenyekiti Steven Mguto nayo iweze kujiuzulu, na kama wakijiuzuru ndipo ambapo watakubali kucheza mchezo namba 184, mchezo wa dabi ya Kariakoo. Hakika mtandaoni kumechafuka, mtandaoni kugumu, Kumechafuka kweli kweli. Young Africans lengo lao kubwa wanataka kutengeneza soka la Tanzania liweze kwenda kwenye mstari, soka la Tanzania liweze kunyooka kweli kweli. Hawataki hujuma, hawataki nini, wanataka soka la Tanzania liweze kunyooka, na viongozi ambao wanalifanya soka la Tanzania lisiwe bora, soka la Tanzania liweze kutetereka, waweze kujiuzuru rasmi na kuweza kuteuliwa bodi mpya, lakini pia na rais mpya ambaye atasimamia kwa haki soka la Tanzania. Na ameweza kuzungumza kwamba kama kuna klabu nyingine pengine inapitia changamoto hii, huenda hawajalipwa fedha zao, lakini pia kama kuna marefa hawajalipwa fedha zao waweze kujitokeza rasmi, na imeweza kusadikika kwamba marefa ambao wanachezesha mechi za wanawake yani mini marefa wa kike ambao wanachezesha ligi ya wanawake, ni kwamba nao inasadikika kwamba wanadai fedha zao, na kila wakiwakumbushia TFF inawaambia kwamba fedha hizo zinatumika kusaidia timu za wakubwa, kitu ambacho kinaleta mashaka mashaka kweli kweli kwenye uongozi wa TFF, kwenye uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania. Young Africans sasa wameamua kulivalia njuga na waweza kusema kwamba sisi hatuna shida na ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2023, 2024, 2025, bali sisi tunataka haki itendeke, viongozi waweze kujiuzuru, viongozi wa bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara waweze kujiuzulu, lakini pia na Wallace Karia rais pamoja na kabineti yake iweze kujiuzuru. Hapo ndipo ambapo watakubali kucheza mchezo namba 184, lakini pia wanataka fedha zao za msimu uliopita wa kombe la shirikisho, yani kombe la CRDB, ziweze kutumwa kwenye akaunti yao, na ni kwamba mpaka hivi sasa hawajalipwa fedha hizo. Mambo yanazidi kuwa ya moto, mambo yanazidi kuwa ni mazito, mambo yanazidi kuwa bora kwelikweli, mambo yanazidi kuchafuka kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii kati ya Young Africans na bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kati ya Young Africans na shirikisho la mpira wa miguu kutoka nchini Tanzania. Hii ni BeaTV, usisahau kusubscribe, kushare pia na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zinazidi kujina kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia na X kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ. Hii ni BeaTV, nikutakie wakati mwema. Bye bye.